Sasa Dominic, kuna swali nataka nikuulize hapo. Wanasema kwamba if you stand to speak the truth, always be ready to survive alone or to stand alone. Umekuwa kukumbana na challenge nyingi sana kwamba Dominic bwana hakuwa hivi, yupo hivi, na klipu zako zinatambaa sana kwa mitandao ya kijamii. Tena mpaka baadhi ya wachambuzi wakubwa na nguo mkoa kukupiga spana sana. Dominic, hii kwa kweli unaipokea vipi?
Mimi kwanza niwaambie kitu kimoja. Mimi sio mtu ambaye ninaamini katika mitandao.
Yeah.
Sawa, kwamba sijui nitatafuta sio maarufu, sijui ili nimtukane fulani mimi niweze kuwa maarufu, sio kaliba yangu.
Yeah.
Lakini pia siamini katika hayo maisha, kwa sababu naamini kwamba kila mtu ana haki ya kuweza kuheshimiwa, kulindiwa utu wake, lakini hii dunia ni duara, tunapita tunaishi. Kwa hiyo ni vema ukatengeneza mazingira ya amani ya kuishi na watu pasipo kuwatengenezea watu vitu ambavyo sio vya msingi. Ndio maana ninakuwa wakati mwingine hata mkali kidogo nikiona watu wananilisha maneno.
Yeah.
Unafahamu? Lakini nikiona nimezungumza kitu afu kinasambaa, sababu nimekizungumza, I'm comfortable kwa sababu ninajua ninachokizungumza. Na ukitaka kuzungumza kwamba ukitaka kusemea ukweli kubali kubakia peke yako.
Mwenyewe.
Mimi sio miongoni mwa watu ambao labda niko sana kwa watu. Ya wewe utaniona sijui huku sijui nini kuna hiki, sina hiyo social interactions. Kwa sababu mimi sio mtu wa aina hiyo. Yaani sio mtu ambaye nataka nije nijitoe tu akili nikusifie, nikufute miguu ili kesho katika jambo lako niwepo. Mimi namshukuru Mungu kwa maisha ninayoishi na already nimeelewa katika mazingira ambayo natakiwa kujithamini, kuthamini wengine, kupenda na kusomea kile ambacho ninachokiamini as long as tu akitwedhi na kudhalilisha utu wa mtu. Ndio principle yangu. Kwa hiyo hata haya yanayoendelea wanaotafuta pengine Dominiki amesemwa hivi ataongea hivi, you will never see mimi nikijibu, kwa sababu havina sababu na siwezi kujibu. Cha msingi tu nitaendelea kusimamia kile ambacho ninakiamini. Na ukiangalia
Yeah.
vitu vingi ambavyo ninavyovizungumza mimi na kuchukua negativity, vyote vinakwenda kutokea na wanavichukua na kupaka rangi na kuvizungumza kwa maneno mengine.
Yeah.
Huyu ambaye anaonekana leo anaichukia Simba mwanzo wa msimu, ndio mwisho wa msimu tumeona watu wakitaka kuandamana na kutaka viongozi waondoke kupitia huyo Dominic Salamba, kwamba ambaye alikuwa anaichukia, na hawa ambao ndio walikuwa wanasema huyu ni adui wa Simba, ndio wao tumewaona wakitukana viongozi na hadharani tena.
Yeah.
Sio, unanielewa sijui?
Nakupata.
Unanielewa vizuri? Hawa ambao walikuwa wananitataki mimi mpaka watu vijana kwenye mitandao wanitukane, wanishambulie, nikituma comments wanaripoti akaunti zangu zifungiwe na nini, na kutana vitu vingi sana. Lakini ndio hao tena leo hii mwishoni wanakosa ubingwa, wanaanza kusema hatuna timu. Wachezaji bovu, wakati mimi nilivyo kanaongea bovu, wakasema nina chuki.
Yeah.
Wakati mimi nawaambia wabovu, wanasema nina chuki.
Chuki.
Mwisho wa msimu tena wao wanakiri kwamba hatuna timu ya ushindani hapa. Wachezaji wangapi tuko nao? Wakati mimi niliyazungumza toka mwanzo. Kwa hiyo mimi ile sasa inanipa mimi kwamba wow, kumbe nafanya kitu kizuri. Ingawaje kuonekana sio rahisi. Ni changamoto brother.
Yeah.
Ni changamoto, ni nzito. Lakini kwa sababu nimejipambanua kwamba nitazungumza ukweli, as long as nazungumza kile ambacho nahisi kiko sahihi, sitaacha kusema. Mimi sipati mimiluzi. Leo ukienda kwambia Simba na sajili sio kina Maniema, mimi nimekataa kwamba hamna usajili wa hivyo, nilikwambia wewe.
Yeah.
Hakuna usajili wa hivyo, haupo wa mkopo. Na mtu ambaye unakwenda naye kwenye michuano mikubwa haupo. Kataa. Juzi umeona mechi ya kwanza, tumpe muda. South Africa. Si umeona mwenyewe?
Memona na utambala kavaa.
Tumpe nini? Tumpe nini?
Tumpe muda.
Na huo muda utaendelea muda mwezi wa ngapi, wa 8, wa 9, wa 10, baadaye watakuja watamkataa. Lakini nilipozungumza ana chuki, ana choyo, mimi nikwambie leo hii, frankly speaking, mimi siwezi kuwa na chuki na klabu ya Simba. Siwezi kuwa na chuki na mtu yoyote. Sawa?
Yeah.
Lakini nipo kwa ajili ya mpira. Hao mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga na wengine wote ndio leo wamefanya niweze kufika hapa.
Dominic, kuna kitu umeongea hapo. Umesema kwamba huwezi kutweza utu wa mtu. Na wanasema kwamba kwenye chochote shambulia hoja, usimshambulie mtu. Umekuwa ukikaa kimya, huwajibu, umekuwa ukifanya shughuli zako. Hii inaonyesha kwamba ni maturity ya hali ya juu sana. Sio kwa umri tu, basi kwa jinsi ya kuheshimu watu wengine, kwa maoni yao na kila kitu chao. Tutoke hapo tumalizie na hiki hapo. Umemgusia kidogo Neo Maema kutoka Sundown. Tumpe muda, imekuwa trending sana kwenye headline ambayo imesambaa na picha.
Mimi nafikiri wewe ndiye kijana ambao unanisumbuaga sana na maswali yako. Unaona? Yaani wewe ni miongoni mwa vijana ambao wakijaga wananisumbua, lakini nafurahi kwa sababu una uwezo mkubwa sana wa kureason. Yaani nikupongeze mbele ya hadhira. Yaani miongoni mwa vijana ambao nakutana nao ambao nikiwaona hivi najua sasa hapa Pana kazi ya kufanya ni wewe, kutokana na uwezo wako wa kujenga hoja na kudadisi. Kwa hiyo ninapokuwa nazungumza na wewe napata challenge kidogo, yaani inabidi niwe nimejiandaa. Nilishakwambia kwamba siku zote hiki ambacho wanakifanya Yanga kwa Mzize ndio kitu ambacho klabu yote kubwa inafanya ili kuweza kulinda image, lakini pia kuweza kulinda ukubwa na kuweza kutafuta mafanikio. Yaani sio rahisi leo ukatoka tu ukaenda pale Man City ukamngoa tu mchezaji wao De Bruyne ukamchukua tu kwa sababu ni Madrid, au Rodri ukamchukua tu, au leo ukaenda pale Real Madrid ukamchukua tu Vinicius au Mbappe ukamchukua tu. Hapana, kwa sababu ni klabu ambazo siku zote wao wana aim kuweza kufanya na kuchukua mataji yote wanayoshiriki. Na wasingetamani. Na kuna wakati nafika hatua, nishakwambia kwa huko nyuma, hata Mourinho alimchukua Sara akiwa amhitaji kumtumia ili tu asije kaenda Liverpool. Alafu alikuwa anawania tu ubingwa. Njoo ukae bench hapa na watu wa maana wakina Oscar nani, wewe utatulia hapa. Ili tu ukae hata msimu mmoja nikulipe, mimi nikachukua ubingwa. Kwa hiyo hiyo ipo. Kwa hiyo leo hii Mamelodi Sundowns wao wapo kwenye mchezo wa klabu bingwa, waweze kumwachia Rushen, waweze kumwachia Maema kwa kupatia kirahisi kwa mkopo uende nao, wakati wakijua kwamba hizi ni dhahabu, sio tu kwa maana ya kuwatumia, hata kuwauza kwenye ligi nyingine. Nadhani muona juzi mchezaji wao anahitajika wapi? Nafikiri ni Saudia. Mchezaji wao nani huyu ambaye ni mfungaji bora wa South Africa? Nafikiri
Lucas Ribeiro da Costa.
Sipona anahitajika wapi? Saudia, kwa gharama kubwa. Kwa hiyo Mamelodi hawezi kufikiria soko lake Tanzania, Burundi, Rwanda. Hapana. Mamelodi au Ahli hawezi kufikiria soko liko South Africa. Soko lake atawaza Egypt, atawaza labda ni Saudia au Europe. Kwa hiyo wale wana uwezo wa kuangalia mita 1000 ambazo hujaona, kutokana na klabu zao ni kubwa na zimejenga, maana wana technical staffs kuanzia chini. Kwa hiyo ukiona wanakupatia mchezaji kwa mkopo, si unanielewa?
Inabidi ujitafakari.
Maana yake kwao huyo tena sio issue. Sio unanielewa?
Na kupata
Yaani kwao sio mchezaji. Wako razi waende wakamuuza. Hivi just imagine ni kitu kimoja. Kuna Amazulu, kuna Supersport, kuna Chipa, kuna ndani ya nani hawa Orlando, kuna Marumo Gallants na vingine vyote, Stellenbosch.
Kaizer
Kwa hiyo
Shekune.
wote wale wasimuone mchezaji kuja kumuona wewe na kwa mkopo. Kwa vitu vingine natakiwa muwe mnafikiria, lakini kwa sababu hizi ni taasisi na wakati mwingine mimi ninawaelewa. Ujue leo hii Yanga Simba hawezi akatoka tena akasema bwana sisi tumestack kwenye uchumi sasa hizi. Kwa hiyo inabidi tupunguze bajeti, tusajili kwa kawaida, tukitafuta pesa hawezi kutoka. Hiyo Yanga ilikuwa ina kina Yanga ilikuwa na kina Kindoki. Mpaka magazeti yalikuwa yanaandika De Gea wa Yanga kuja kukiona, na gazeti pamoja ilikuwa inaandika.
Ni kwenye simu.
Unaona kwenye simu eh? Sasa hebu just imagine, yani Kindoki anaitwa De Gea kipindi kile.
Yeah.
Yule Jafari Mustafa tunaambiwa huyu beki ni kama nani? Huyo Baba Mapinduzi akaanza kuzungumziwa ni kama kiungo moja kisheti kama haba ni Luka Modric fulani hivi.
Mashuti kama Poscos.
Unanielewa sijui? Kwa hiyo ndio namna ya kuweza kuishi na siasa za mpira. Kwamba kipindi kile sasa hapa hatuna kitu. Hali ni ngumu. Uwezo ukatoka mbele ukasema bwana sisi bwana, nakumbuka kipindi kile viongozi wangu kina Yanga nitawakumbuka sana. Viongozi wetu wale wakina Nyika nakumbuka katika mpira wetu Nyika alikuwepo, nakumbuka kwa kina Dismas na wengine wanaipambania Yanga. Huku Simba na kwa upande wa Simba yetu wenyewe ukiangalia ikiwa na watu ambao wamesheheni. Lakini hakuna siku ambayo Yanga walitoka wakasema sisi bwana hii Simba ni bora kuliko sisi. Sio, unaelewa? Na ndio maana katika ufalme wote wa Simba Yanga alijitumua, achukue ubingwa lakini afungwe na Simba.
Yeah.
Kwa hiyo ile kutufungwa na Simba ndio ilikuwa ndio last breath yao. Yaani ubingwa tumekosa, lakini Simba hatuwezi.
Poteza nyuma.
Kwa hiyo ikawa inapa relief. Wakati haina maana yoyote. Si unaelewa? Yaani haina vya FIFA haupo, vya soka vya renki haupo, lakini tu mimi hajajifunga, bingwa ndio yeye lakini hajifunga. Kwa hiyo hao ndio mashabiki wa Tanzania. Kwa hiyo kuna namna ya kuweza kucheza nao. Kwa hiyo viongozi wakajua kwamba sisi Simba tutoboi. Kwa Simba hii kwa ubora huu hatuwezi kutoboa. Iye kina Miquissone kina nani hatutoboi. Kwa hiyo msingi tupambane mechi na Simba kwa namna yoyote.
Hata
Piga ua, tusifungwe hata sare. Kwa hiyo timu ikaanza kwenda. Kwa hiyo wana forgone factor moja, wanabakia na factor moja dhaifu, lakini wanaijengea nguvu kuweza kuwa factor kubwa. Kwa hiyo ndio mpira. Kwa hiyo hata hiki ambacho nakipitia Simba mimi binafsi ninakielewa, kwa sababu sizungumzii hisia, ninakielewa kwamba they are not in good position.
In terms of financial power muscles. Hawawezi kubatwa na Yanga kwa saizi, wala kubatwa na Azam, wala kubatwa na Singida kwa sasa, kwa financial power ambayo uko nayo. Kwa hiyo sasa inapelekea hiki ambacho anakipata lazima kuweza kukinourish, kukijazia nyama ili kuleta tumaini kwa mashabiki waingie kwenye ushindani wakapambane mbele. Huo ndio uhalisia wa mpira.
Bwana Dominic, umeongea kwa kipana sana. Natamani tungezungumza bilioni 87 za Mohamed Dewji Mo na bilioni 20 tena za Mo na bilioni 38 za Jayrutty, lakini tutazungumza siku nyingine. Tukushukuru sana.
Nakushukuru pia, karibu tena.
Pamoja sana Dominic.